Alikuwa yuko vizuri tu, dadangu alikuwa yuko vizuri, alikuwa vizuri, alikuwa vizuri. Akawa anaongea na mama, anamwambia mama yangu, naomba Mungu nisife kabla sijatimiza ahadi zangu zote nilizokuahidi mama.
Ni vilio na huzuni kuhusiana na kifo cha mwigizaji Careen ambaye alikuwa akipatiwa matibabu pale nchini India. Nimezungumza na ndugu yake ambaye ni mdogo wake, na yeye alifanikiwa kusafiri na Careen mpaka pale nchini India, japo yeye alitangulia kurejea Tanzania baada ya mama yake kuugua na hali yake kutokuwa nzuri. Lakini ametusimulia namna ambavyo mara ya mwisho kuongea na Careen ilivyokuwa ni usiku wa jana, ambapo alizungumza zaidi na Careen alimwahidi ya kwamba atarudi salama na kuweza kuyatimiza yale ambayo aliahidi. Lakini bahati mbaya sasa hivi imepokelewa taarifa ya kifo chake. Huyu hapa mdogo wake anayo ya kutuhadithia kuhusiana na kile ambacho kimetokea.
Sawa.
Ndio, we ni mdogo wake?
Ndio.
Unaitwa nani?
Newi.
Unaitwa Mary.
Newin, Newin.
Nani?
Newin, Newin.
Newin. Na nyie mpo Dar es Salaam sasa hivi?
Ndio.
Kule India alikuwa ameenda na nani?
Nilikuwa nimeenda naye mimi, ila baada ya mama kuumwa sana ikabidi mimi nirudi kwa ajili ya kumuuguza mama. So, nikamwacha ndugu yangu mwingine kule.
Ah, okay. Na aliyekupa taarifa za msiba ni nani?
Alionipa taarifa ni dada yangu mwingine ambaye yuko Mwanza.
Maskini, poleni sana. Na unasema uliongea naye usiku kucha?
Ndio, ndio niliongea naye.
Alikuwa anaelezeaje hali yake ya kiafya?
Alikuwa yuko vizuri tu, dadangu alikuwa yuko vizuri, alikuwa vizuri, alikuwa vizuri. Akawa anaongea na mama, anamwambia mama yangu, naomba Mungu nisife kabla sijatimiza ahadi zangu zote nilizokuahidi mama.
Maskini, pole. Na alikuwa anatarajiwa kurudi leo?
Alikuwa anatarajiwa kurudi tarehe 22.
Tarehe 22. Na alikuwa ameshamaliza operation zote, yani kwenye upande wa matibabu?
Ndio, ndio, ndio.
Okay. Sawa, pole sana. Nyumbani ni wapi labda itusaidie kuweza kufika kwa ajili ya taarifa zaidi?
Magomeni Mapipa, mtaa wa Mvumi, nyumba namba 5.
Haya, sawa. Poleni sana kwa msiba na tutajitahidi kufika kwa ajili ya kupata update zaidi.
Nashukuru.